Ipoje kesho kwetu dhidi ya Kenya?
Mimi nafasi tunao kubwa sana ya kuweza kupita, naelewa, kwa sababu unajua wote sisi ni wachezaji wa ndani. Kenya ni wachezaji wa ndani, sisi pia ni wachezaji wa ndani, unaelewa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Tanzania sisi tuna vipaji vingi sana, unaelewa. Kwa hiyo mimi nafikiri mchezo wa kesho, nafikiri kila mtu ataonyesha kipaji chake. Mnaweza mkaangalia hata katika mchezo uliopita wa Dar, tumeweza kuperform vizuri, tumeweza kucheza kumiliki mpira kwa hali ya juu. Ni magoli tu ambayo tulikosa kwa bahati mbaya, unaelewa. Kwa hiyo mimi nafikiri mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri afu ni mchezo mkubwa sana. Unajua huku tuko ugenini, unaelewa. Kwa hiyo lazima tucheze kwa experience na tactic kubwa sana ambayo tumefundishwa na walimu wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri mchezo wetu wa kesho utakuwa ni mchezo bora, utakuwa mchezo mzuri sana. Alafu ukizingatia kingine, sisi kama Tanzania hatutaki kurudi tena nyuma, unaelewa, kwa sababu tumetoka kwenye mashindano makubwa ya AFCON. Kwa hiyo sidhani kabisa kwamba mashindano ya CHAN yataweza kutushinda, unaelewa, kwa sababu tumetoka mashindano makubwa, tumeshacheza na wachezaji wakubwa, tumeshaona experience ya michezo jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho, nafikiri kwa sisi ambao tumeshatoka AFCON, nafikiri ni wakati wa kubeba ile jazi.
Una kitu gani cha kuambia Watanzania ambao wako hapa nchini Kenya na Tanzania?
Mimi cha kuambia tu kwamba timu yao ya kesho wajiandae vizuri, kwa sababu sisi tayari tumeshajiandaa tayari, sisi tunataka tupite katika mashindano haya, kwa sababu ukiangalia Kenya wao wenyewe tu jinsi tulivyosikia kwamba wao wanajitapa kwamba hawajawahi kushiriki mashindano haya, wanataka washiriki. Kwa hiyo sisi pia tunahitaji nafasi hii kwa nguvu sana, unaelewa.
Yeah, umeonekana kama kujivunia kucheza ndani kama mchezaji wa ndani.